Shuleni. Pamoja na taarifa hiyo, ni idadi ndogo sana ya wanafunzi waliosafiri leo kuelekea kwenye shule mbalimbali, na ilikuwa inatarajiwa kwamba idadi kubwa ya wanafunzi watafika kwenye vituo vya mabasi wanaposafiri kuelekea kwenye shule zao, lakini uchunguzi uliofanywa na runinga ya KBC Channel 1 ulibainisha kwamba kulikuwa na idadi ndogo ya wanafunzi. Shule nyingi zilitangaza kwamba zitafunguliwa Jumanne na Jumatano. Tizama taarifa hiyo.
Kwa vile ni siku ya kwanza ya kufunguliwa tena kwa shule tangu zilipofungwa kwa takriban miezi 9, ilitarajiwa kwamba wanafunzi watafurika kwenye vituo mbalimbali vya mabasi kusafiri kuelekea shuleni mwao. Hata hivyo, ni idadi ndogo ya wanafunzi, baadhi yao wakiandamana na wazazi waliofika kwenye vituo mbalimbali vya mabasi tulivyozuru, hasa vya Tiru na Machakos. Wahudumu walisema kuwa hali hii inatokana na kutojiandaa kikamilifu kwa wanafunzi na wazazi kurejea shuleni.
Wanafunzi tunawaongojea lakini hatuoni. Sijui watafungua shule tarehe ngapi. Tulikuwa tunajiandaa leo na leo hakuna wanafunzi, ni wachache sana.
Kuko na wanafunzi wengi sana hawakurudi shule. Most of them nafikiri wameachwa nyumbani according to vile maneno iko.
Wahudumu hao pia wanatekeleza kanuni za kiafya za kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19, huku wakiweka vituo vya kunawa mikono na kuwataka wasafiri kuvalia barakoa.
Masharti ya COVID-19 ziko kama kawaida, zinaingia kwa gari, gari inabeba capacity, wanaosha mkono, watoto wote wamevaa mask.
Wahudumu hao walisema kuwa usafiri wa wanafunzi unatarajiwa kuongezeka kuanzia kesho. Nauli za magari zimeongezwa kiasi dhidi ya ushauri wa serikali, jinsi inavyobainishwa na waziri wa uchukuzi wakati wa taarifa ya wizara mbalimbali siku ya Jumapili.
Nauli hatukuongeza sana, tumeongeza na 1% kulingana na social distance na ile kazi iko.
Kawaida fare inakuwaga tao ama 12. Lakini sasa hii tumechukua 13 12.
Hata hivyo, wanafunzi wachache waliofika kwenye vituo hivyo walisema kuwa nauli hizo zilikuwa zaidi ya zile za kawaida zinazotozwa katika maeneo hayo. Wanafunzi hao hata hivyo walielezea imani kuwa watawasili shuleni kwa wakati ufaao ili kujiandaa kuanza masomo.
Matarajio yangu ni madarasa yameongezwa ama pia nini desk ziwe zimeongezwa mingi na
Si mimi natarajia tu tukop na environment haraka haraka, sijui hadi COVID-19 itatupeleka aje.
Taswira ilikuwa hiyo hiyo mjini Eldoret, huku wasafiri waliokuwa wakielekea Nairobi walikwama kwenye vituo vingi vya mabasi kutokana na kuongezwa kwa nauli, huku magari yakiwa machache.
The situation is very wanting because we are here, we came here at around 6. There are some people who came here at around 2, though they have left, but they left late than expected.
Wakati huo shirika la reli nchini limeimarisha huduma zake katika juhudi za kufanikisha usafiri wa wanafunzi shule zinapofunguliwa tena. Kwenye taarifa, shirika hilo lilisema limeongeza treni nyingine za kubeba abiria kati ya Nairobi na Mombasa ambazo zitakuwa zikiondoka kwenye vituo hivyo saa 3 usiku na kusimama kwenye vituo mbalimbali. Hii ni pamoja na huduma ya treni baina ya miji mikuu iliyoanza leo baada ya likizo ya sikukuu.